Simulizi inaitwa Mtoto wa Masikini. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Swahiba, sasa kumekucha, tupeni shuka, maana sasa kumekucha. Yale masaa yote yaliyopita ulikuwa ni wakati wa kulala. Sasa ni asubuhi hii, kumekucha. Baada ya kuwa kumekucha, sasa tuanze kuendelea na mambo ambayo yanayotakiwa asubuhi. Tumezoea kuwa ifikapo saa 1 jioni ndiyo inakuwa ni wakati wa kuacha shuka, na unakuwa ni wakati wa kuwasha redio zenu mpaka kula chakula cha asubuhi, chakula kinachoitwa Kambi Salama, pamoja na kitafunwa kinachoitwa Simulizi ya Mtoto wa Masikini, ikiwa leo ni sehemu ya sita ya simulizi. Mwanangu unayenisikiliza, niliwafundisha kuwa ya kwamba ni bora katika maisha yenu muwe wachoyo wa kunyimana chumvi, lakini kamwe msiwe wachoyo wa kunyimana kusikiliza simulizi. Hivyo waiteni majirani zenu na pia ongezeni sauti za redio zenu. Hii ni sehemu ya sita ya simulizi, na hii sehemu ya sita inaanzia katika maisha ya kitambo, ambapo maisha haya ya kitambo yalikuwa ni maisha ya Kalekwa kupitia kazi yake ya kujiuza. Maana kujiuza ni kwamba ni kujitumikisha kimwili kupitia ngono kama ujira. Kalekwa aliweza kujiingiza katika kazi hiyo na kuifanya kazi hiyo kwa miaka 2 pamoja na miezi 6. Hakika sio haba. Kazi ya Kalekwa imeweza kumtoa kimaisha na kumfanya kuwa mwanamke mwenye fedha sana. Kalekwa aliweza kujenga nyumba moja iliyo ya thamani sana. Ndani ya nyumba hiyo kubwa ilikuwa ina kila kitu, na pia Kalekwa alikuwa akiishi peke yake katika jumba hilo la kifahari. Hakika lilikuwa na kila kitu ndani yake. Hakika Kalekwa aliweza kuishi maisha mazuri sana. Hakika Kalekwa amebadilisha maisha na kila kitu kimebadilika katika maisha yake. Hakika kwa sasa Kalekwa sio yule Kalekwa wa zamani, Kalekwa wa kijijini. Kalekwa amebahatika kununua mpaka gari, gari nzuri ya kutembelea kupitia kazi hiyo ya kudanga. Kudanga yani kazi ya kujiuza. Hakika kazi hii imempa jina mjini na kuwa mwanamke mwenye mafanikio pamoja na uwekezaji katika saluni ya kisasa ya kike pamoja na duka kubwa la majiko ya gesi. Ikumbukwe kuwa Kalekwa aliweza kufundishwa kazi hiyo na mwanamke mwenzake aitwaye Kalunde baada ya kuwa amemsaidia shilingi milioni 5 kama matibabu ya mwanaye Kipepeo. Licha ya kuwa Kipepeo alipoteza maisha baada ya operation, lakini Kalekwa aliendelea na kazi hiyo ili kulipa deni.
Na baada ya miezi 6 Kalekwa aliweza kulipa deni hilo. Aliweza kulipa deni lote la shilingi milioni 5 kwa hiyo hiyo kazi ya kujiuza, yaani kazi ya kudanga. Baada ya kuwa Kalekwa amemaliza kulipa deni hilo kubwa la shilingi milioni 5, basi naye Kalekwa aliamua kuendelea kufanya kazi hiyo kwa sababu aliona ni kazi yenye masilahi. Maana Kalunde pamoja na Kalekwa walikuwa wakijiuza na kuiuza miili yao kama ujira kwa watu wenye fedha, hivyo hawakuwa wakipata pesa ndogo, bali walikuwa wakipata pesa nzuri tu. Ndio maana hata Kalekwa aliamua sasa kuingia rasmi katika kuifanya kazi hiyo kama kazi yake itakayompatia kula pamoja na maisha bora. Sasa ni miaka 2 na miezi 6 imepita tangu Kalekwa aingie rasmi katika kazi hiyo ya kujiuza. Sasa ni miaka 2 na miezi 6 imepita. Japokuwa maisha ya Kalekwa kwa sasa siyo tena maisha ya kimasikini, lakini Kalekwa hayafurahii kabisa haya maisha ya sasa, kwani moyoni mwake ana majuto, moyoni mwake ana maumivu pamoja na hisia kali za huzuni pamoja na mfadhaiko. Kalekwa sasa aishi maisha ya kimasikini, lakini pia hayafurahii haya maisha ya kitajiri, maisha yenye mafanikio. Ni nini kilichosababisha Kalekwa awe katika upweke huu? Ni nini? Swahiba, kabla haujajua ni nini kilichomtokea Kalekwa katika maisha yake ya zamani mpaka leo hii, Kalekwa anajutia sana, analia sana na pia anaugulia maumivu moyoni. Ni nini kilimtokea Kalekwa? Ni nini alikipitia katika maisha ya kitambo? Ni nini kilichomliza? Ni nini kilichomfadhaisha mpaka leo hii Kalekwa hayafurahii kabisa haya maisha? Japokuwa amejenga nyumba nzuri, ana pesa, ana gari, ana jina mjini, lakini bado hayafurahii kabisa maisha ya sasa. Kabla hatujafahamu mengi yanayohusu maisha ya Kalekwa, kwanza ni kukumbushe kuwa simulizi hii inaitwa Mtoto wa Masikini. Simulizi hii inagusa maisha ya kila engo, na hapa ninakupeleka katika familia nyingine. Katika hii familia nyingine kuna mama mmoja hivi anaishi na mwanaye wa kike, ambapo mtoto huyu jina lake ni Telesia, anaitwa Telesia Magesa. Mtoto huyu ni mtoto wa pekee wa mama huyu aitwaye Zena Mambo Leo. Na sasa kama mama huyu ameweza kuishi naye mtoto wake na anaishi naye vizuri sana mtoto wake, na sio kama eti mama huyu alifanikisha kumpata tu mtoto mmoja tu, hapana, bali mama huyu alikuwaga na watoto sita, akiwemo na huyu huyu mtoto wake Teresia, ndiye alikuwa mtoto wa sita, pamoja na mume mmoja wa ndoa aliyefunga naye ndoa ya Kikristo kanisani. Watoto wanne walikuwa ni watoto wa kiume, lakini watoto wawili walikuwa ni watoto wa kike, ikiwemo na Teresia, ambapo Teresia yeye ndiye alikuwa ni kifunga mwimba, yaani ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Lakini kwa bahati mbaya mume wake pamoja na watoto wake watano walifariki maisha pamoja na treni iliyosababishwa na ajali mbaya kweli kweli. Lakini kwa bahati mbaya mume wake pamoja na watoto wake watano walifariki kwa pamoja kutokana na ajali ya treni kuacha njia yake. Ni miaka 3 imepita tangu ajali hiyo mbaya itokee na mume wake kumwacha mke wake akiwa ni mjane na pia akiwa ana mtoto mmoja wa kike ambaye ni Teresia, ambapo mtoto huyo wakati ajali ikitokea yeye alikuwa yuko katika miezi ya mwisho kuhitimu elimu yake ya chuo, elimu yake ya kidato cha sita, ambapo mtoto huyo wakati ajali ikitokea yeye alikuwa yuko katika miezi 6 Ya kuhitimu katika kidato chake cha sita ndipo ajali hiyo ilitokea. Japokuwa mama yake Telesia alikuwa hana pesa za kuweza kumwendeleza mtoto wake katika masomo, maana mume wake alimwacha akiwa ana kazi kabisa, alifariki na kumwacha mpweke kweli kweli. Ila kutokana na kwamba Telesia alikuwa anahitaji sana kusoma na pia alikuwa anapenda sana masomo, aliamini kuwa elimu pekee ndiyo funguo maisha yake ya baadaye. Basi mama huyu aliweza kuingia katika taasisi ya mkopo kwa ajili ya kumsomesha mwanaye wa pekee anayemtazama kama jicho mboni ya jicho lake. Mama huyu alikuwa akichoma vitumbua na kuvitembeza mtaani na kujipatia pesa. Kupitia kazi hiyo ya kuchoma vitumbua na kuuza mtaani, mama huyu aliweza kumsomesha mwanaye na pia alimudu kurejesha marejesho kule alikokopa mkopo. Mpaka hii leo Telesia amemaliza chuo na pia mama yake na Telesia kwa sasa hafanyi tena kazi na pia hana deni kwenye taasisi ya mkopo, alishalipa deni lote. Mama huyu aliacha kuchoma vitumbua, lakini pia aliacha mkopo kutokana na kwamba alikuwa akisumbuliwa sana na matatizo ya miguu. Miguu yake ilikuwa ikivimba na pengine ilikuwa ikijaa maji. Sasa kwa kuwa Telesia alikuwa tayari amehitimu katika masomo yake ya chuo, hivyo basi yeye ndiye aliyekuwa akichoma vitumbua na kuvitembeza mtaani kwa ajili ya kupata pesa ya kununua chakula pamoja na dawa za mama yake. Sasa ni siku moja nyingine, wakati ambao Telesia akiwa anatembeza vitumbua barabarani. Telesia wakati anatembeza vitumbua, ndipo aliliona bango ukutani likitangaza nafasi za kazi, na pia kampuni hiyo ilikuwa ikihitaji mfanyakazi, na pia kampuni hiyo ilikuwa ikihitaji wafanyakazi wawili tu, ambapo mfanyakazi wa kike pamoja na mfanyakazi wa kiume. Kwa kuwa sifa za mfanyakazi alikuwa akihitajika katika kampuni hiyo, naye Telesia alikuwa nayo pia, basi Telesia alifurahi sana na pia alikwenda kumfikishia mama yake taarifa hizo njema. Mama, mama yangu, wakati natembeza vitumbua mama, si nikaona bango hilo bango bana, lina kuna kampuni moja hivi mama yangu inatafuta wafanyakazi, na mimi nikiangalia zile sifa ambazo zimeainishwa pale, na mimi nipo, sifa zangu zipo, yani cheti changu kinafaa kabisa mimi kwenda kufanya kazi hapo. Mama yangu nimefurahi sana hivi mama yangu, kesho asubuhi tu naenda kwenye interview mama yangu. Mama yangu niombee mama yangu. Safi mwanangu, kila la heri mwanangu, milango yote ya baraka ifunguke kwa ajili yako mwanangu. Yaani mama yangu nakuahidi, nikipata kazi, yani mshahara wangu wa kwanza tu mama yangu nitautumia kukupeleka wewe hospitalini kwa ajili ya matibabu ya miguu yako mama yangu. Hakika zilikuwa ni habari njema sana kwa mama yake, maana mama yake alimsomesha mwanaye kwa shida sana, ili mwisho wa siku mtoto wake aje ajikomboe mwenyewe kimaisha, lakini pia aje amkomboe mama yake. Sasa leo ni ile siku ambayo sasa Telesia amefika kwenye kampuni. Hakika Telesia alifika katika kampuni hiyo asubuhi asubuhi na mapema, japokuwa hakufika kwa wakati ule uliopangwa, lakini alifika kwa wakati ule ule ambao watu walihitajika waingie katika ofisi kwa ajili ya kupeleka CV zao.
Sasa leo ni ile siku ambayo sasa Telesia ameshafika kwenye kampuni. Hakika Telesia amependeza sana kwa gauni lake la njano pamoja na ushungi wa kufanana na gauni alilolivaa. Pia Telesia amejipodoa na kujilemba sana. Hakika Telesia amependeza sana siku ya leo. Yaani Telesia leo amewaka kama jua. Yaani huyu amependeza kama anavyopendeza, yaani huyu amependeza kama amependeza kama anavyopendezaga Kapembarai wa Igigwa. Telesia aliingia ofisini na kumkuta meneja. Meneja ambaye yeye ndiye aliyekuwa akiwafanyia interview wageni wote ambao waliokuwa wamekuja. Teresia aliweza kuingia katika ofisi hiyo na kumkuta meneja akiwa ameketi katika kiti chake, kiti cha kuzunguka. Telesia alimsalimu meneja. Shikamoo meneja. Oh, marahaba, mambo poa. Teresia alikaribishwa vizuri sana na meneja. Kisha Teresia alitoa vyeti vyake na kumkabidhi meneja. Meneja aliweza kuvipitia vile, meneja aliweza kukipitia kile cheti chake vizuri sana, cheti cha Teresia. Kisha meneja alitabasamu na kisha meneja akasema, Teresia, Teresia Magesa. Naam meneja. Kwanza nikupe hongera sana pamoja na pongezi pia, kwa sababu inaonyesha kuwa shuleni haukuenda kucheza wala shuleni haukuenda kupoteza muda. Teresia, hakika Teresia, cheti chako ni kizuri sana, yaani ufaulu wako ni mzuri sana, na sidhani kama kuna mtu hapo nje atakuwa ana ufaulu mzuri kama ulionao wewe au aliyokuzidi wewe, sidhani. Maana hata wale waliokwisha kuingia umewazidi wote, tena umewacha mbali sana. Hongera sana Teresia. Asante manager, asante sana manager. Na pia hata kampuni hii inahitaji sana mfanyakazi kama wewe. Mfanyakazi kama wewe unahitajika sana katika kampuni hii. Kwa hiyo nafasi umeipata. Asante. Asante sana manager. Asante sana. Usijali. Kazi umeipata. Sasa niambie umejipangaje? Manager. Manager, mimi niko tayari kuanza kazi hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa. Yaani manager, mimi nakusubiri tu wewe maelekezo yako. Nafurahi sana. Unasubiri maelekezo gani sasa kutoka kwangu mimi manager? Teresia, unasubiri maelekezo gani? Ukiniambia tu nianze kazi lini, mimi nitakuja nianze kazi hiyo siku ambayo utakaoniambia. Teresia, nikuulize swali? Niulize manager. Teresia, kwani hiyo elimu yako ya chuo uliipata bure? Hapana manager, sikuipata bure. Nililipia ada, nilikuwa nalipa ada. Oh, safi sana. Kama elimu yako uliipata bure, basi hata kazi hautoweza kuipata bure. Yaani kama elimu haukuipata bure, basi hata kazi hautoipata bure. Itakubidi uniletee shilingi 500,000 ndo nikupe kazi, la sivyo ubakie na vyeti vyako vizuri, lakini hapa kazi hauwezi kuipata kazi bure. Katafute 500,000 kisha uje. Tafadhali meneja, meneja, sisi ni maskini sana katika familia yetu.
Pia mama yangu ni mgonjwa, hatuwezi kuipata pesa hiyo. Nakuomba meneja unisaidie nipate kazi. Naomba meneja unisaidie, nisaidie meneja. Teresia, mshahara ambao utakaokuwa unalipwa wewe ni mshahara mzuri sana. Tafadhali meneja, meneja tafadhali, sisi ni masikini sana, pia mama yangu ni mgonjwa, naomba utusaidie, nisaidie kazi meneja. Teresia, ikumbukwe kuwa mshahara wa kwanza ambao utakaolipwa wewe kila mwezi utalipwa shilingi 900,000. Sasa unashindwaje kutoa 500,000 ili baadaye uje upokee 900,000? Acha utoto bwana, kaitafuta hiyo pesa kisha uje, mradi sifa zote za kwenye vyeti unavyo. Teresia alijitahidi sana kumwomba meneja ili aweze kumsaidia, lakini meneja alikataa kata kata. Meneja alimalizia kwa kusema, sasa Teresia, nitakupatia siku tatu Siku tatu tu. Kama utashindwa kulipa pesa, utashindwa kuleta hiyo pesa shilingi 500,000, basi ujue kazi hamna. Lakini ukiwa kama unataka kazi, kuna njia nyingine ya msaada naweza nikakusaidia. Kama ikitokea umeshindwa kupata shilingi 500,000, uje, kuna njia nyingine nitakusaidia ya wewe kuweza kupata kazi. Meneja, kani hiyo nyingine inahusiana na nini meneja? Nenda, ukikosa pesa nitakwambia. Nitakwambia ni kitu gani ambacho utakachokifanya ili uweze kupata pesa. Ni siku tatu. Baada ya siku tatu uje hapa. Sawa? Sawa, sawa meneja. Naenda, kila la heri. Kila la heri meneja wangu. Nawe pia kila la heri, nikutakie majukumu mema. Teresia aliweza kuondoka, kisha alienda mpaka kwa mama yake. Teresia alimweleza kila kile ambacho kilichotokea ofisini. Alimweleza mama yake. Mwanangu, yaani mwanangu, hatari sana hii mwanangu. Yaani mama wameniambia kwamba nisipopeleka 500,000, yaani mama, yaani sina kazi au kuna kitu kingine tena ambacho nitakiwa nikifanye, lakini hajaniambia ni kitu gani. Mwanangu, hiyo 500,000 tuitolee wapi sisi mwanangu? Basi mwanangu, tukae tusubiri siku ifike hiyo mwanangu, ili uende huko, uende ukasikia anataka kusema kitu gani kingine mwanangu, si ndivyo? Sawa mama, kuna shida. Leo sijaenda kazini mama yangu, lakini tutatumia pesa zile tu za jana tu. Ngoja mama nipike tu wali sasa hivi, ili wali huu tule mchana, lakini pia tule na usiku, na wakipola tutanywea chai. Sawa mwanangu. Masaa yalienda na sasa ilikuwa ni saa 12 za jioni. Teresia yuko katika geto moja hivi, na ndani ya geto hilo yuko na mwanaume mmoja hivi. Mwanaume huyo ni mpenzi wake, anaitwa Mick, yani Mikaeli. Mikaeli ni mpenzi wake na Teresia. Teresia anampenda sana Miki. Waliahidiana mengi sana katika maisha, na hata leo Teresia amemfikishia ujumbe mpenzi wake kuwa amepata kazi, lakini kwa masharti ya 500,000. Mpenzi wangu Teresia, hiyo 500,000 tutaitolea wapi? Kiangalia mimi mpenzi wako hapa sina kitu, kazi yangu ya ujenzi, yani mpaka niende nikajenge napata shilingi 7,000, 9,000, nikikoroga jenzi zege 15,000.
Taifikisha saa ngapi lakini hiyo? Yani mpenzi wangu, yani hata mwenyewe hapa naumia yani. Yani sijui nitapata wapi hiyo pesa mpenzi wangu. Ah, lakini hamna shida, kwa kuwa umeniambia kwamba meneja kuna kitu kingine anaweza akakusaidia, bora kesho kutwa hiyo uende. Ni kweli mpenzi wangu, ni kweli kabisa mpenzi wangu Miki. Alafu Miki, mi nataka bwana siku moja unioe. Unioe bwana, haya mapenzi gani haya kwa tunaibana hivi? Nataka tuende mpaka kwa mama akakutambue. Usijali, usijali bwana Telesia, hata mimi nakupenda. Hebu nitazame mwanamke mzuri kama wewe, naachaje kumuoa? Teresia, macho yako makubwa lakini mazuri. Ah, Teresia, yaani mimi ni wewe tu, hakuna mwanamke mwingine atakayekuja na nikasema ni mzuri, hata kama akiwa ni mzuri kiasi gani. Aya, basi hamna shida, hamna shida Miki mpenzi wangu, hata wewe ni mkaka mzuri sana, hauna tabia mbaya, sio muhuni, yaani unapendwa na wazee, unaongea na kila lika, yaani wewe nakupenda sana. Miki pamoja na Telesia wanapendana sana, lakini kitu kimoja tu ambacho mapenzi hayo yanakuwa hayana nguvu ni kwa sababu Miki ana pesa. Miki ni masikini tu kimaisha, hawezi kumsaidia shilingi 500,000 mpenzi wake, lakini ndio hivyo wanapendana na hakuna namna nyingine ya kuweza kulifuzu tatizo hilo zaidi ya kupeana matumaini na kuweza kuombeana kwa Mungu maisha mazuri. Hatimaye ile siku ya tatu iliweza kufika, na sasa Teresia yuko ofisini na meneja alianza kwa kusema, nadhani leo ndio siku ile ya tatu ambayo ulisema, nilikuambia kwamba uje nawe kwamba ukasema utakuja na jibu lolote kama umekosa pesa au umepata. Haya, niambie. Kiukweli meneja, nimekosa pesa. Nimekuja tu kusikia lile ombi lingine kama la kuweza kupata kazi. Niambie. Oh, basi sawa. Lakini pia nikupe pole kwa sababu ndoto ya kila mtu katika dunia ni kutimiza ndoto. Malengo ya kila mmoja katika dunia ni kuishi maisha mazuri sana ya ndoto yake. Malengo ya kila mtu katika dunia ni kufika kule ambako alikupaona ndani yake. Sasa anataka kufika kwa macho ya kawaida. Malengo na maono ya kila mmoja katika dunia ni kuweza kukibadilisha kile kilichoitwa sifuri na kuwa moja, na pengine kuwa 1000, milioni 1 na hata bilioni. Kwa hiyo pole sana, lakini nikupatie hongera kwa sababu una bahati sana. Umekosa pesa, lakini umekutana na mtu mwenye moyo mzuri ambaye anaweza kukuwezesha kile ambacho umekikosa. Teresia, hii ni kazi ambayo wengi wanaitafuta na wengi wanaihitaji. Na katika hili mimi sintoangalia kwamba una cheti kizuri au una cheti kibaya. Naweza kumwajiri mtu yoyote yule ambaye hata kama ana cheti cha hovyo, lakini kama atakuwa na pesa nitamwajiri. Lakini nikwambie kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni utumie wanamke wako vizuri kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho unachokitaka. Sawa? Meneja, bado sijakuelewa. Unamaanisha nini? Telesia, wewe sio mtoto mdogo. Umemaliza chuo, umepitia mambo mengi. Hivyo usitaki paka nifumbue fumbue sana mafumbo. Anyway, isiwe problem. Kwa kuwa umetaka nifumbue mafumbo yale ambayo yamejificha, umeshajua, lakini nataka nifumbue, basi nikwambie kwamba ili uweze kupata kazi inakubidi ukubali kulala na mimi usiku kucha, na katika usiku kucha huo unipe penzi lako. Ukinipa penzi tu siku moja, basi nitakupa kazi.
Jamani meneja, meneja, jamani, mi nataka kazi meneja, lakini meneja jamani, sio hivyo meneja, usininyanyase kwa sababu eti sina hela ndo nitumikishe kingono meneja. Tafadhali meneja, naomba tu nipe kazi bila kufanya hicho kitu. Kwa nini unataka rushwa ya ngono meneja ndo nipe kazi? Hapana bwana, mi siko tayari. Siko tayari meneja, mimi sijalelewa hivyo, siko tayari. Oh, sawa. Kama hauko tayari kunipatia penzi, basi utakuwa hauko tayari kupata kazi yenye mshahara wa 900,000 kwa mwezi. Basi unaweza ukaenda, na hii nafasi nitampa mtu mwingine anayohitaji. Sawa meneja, mimi naenda, lakini mi naenda meneja, mimi siko tayari kutumikishwa kingono ili niweze kupata pesa, siko tayari. Teresia aliweza kuondoka na kwenda mpaka nyumbani kwa mama yake, lakini wakati ambao Kalekwa amekaa na mama yake, kabla Kalekwa, no, sio Kalekwa, huyu ni Teresia. Kabla ya Teresia ajaanza kuongea na mama yake, ndipo mlango ulibishwa hodi na aliyeingia alikuwa ni baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba alikuja akiwa mkali sana, na alisema kuwa anawapa miezi 2 tu wawe wamelipa deni la 600,000 ambalo wanadaiwa, la sivyo anakwenda kuwafungulia kesi polisi na anawashtaki. Nisikilize nikwambie, wewe mama wewe, usijidai umeugua ugua. Marehemu mume wako aliacha madeni hapa, na mimi nikawaacha nikawaambia mwe mnalipa taratibu. Sasa mnakuwa mnanichezea chezea. Hapana baba, tutakulipa. Na wapeni miezi 2 tu, kama mjanilipa pesa yangu 600,000 na wafungulia mashtaka, kwa sababu ndani mwenyewe vitu ambavyo mnavyo ni vidogo, hamwezi kunilipa pesa yangu kupitia vitu ambavyo mnavyo. Kwa kuwa mkataba ninao na kwenda kuwafungulia mashtaka baada ya miezi 2. Teresia alizipokea taarifa hizo kwa maumivu makali sana. Aliwaza na kuwazua ataweza kupata wapi pesa hizo baada ya miezi 2. Mpenzi wake Miki naye si lolote wala si chochote, hana pesa. Da, lakini basi bwana, sijachelewa. Ngoja niende tu kwa meneja ili akanipe kazi, sijachelewa. Maneno hayo alikuwa akiongea ndani ya nafsi yake. Alikimbia mbio mbio mpaka kwa meneja ndani ya ofisi. Meneja, samahani nilikataa kile ulichoniambia, lakini kiukweli nilikuwa sijafikiria vizuri. Niko tayari meneja, niko tayari. Oh, safi sana. Kwa hiyo tufanye deni sasa? Ni wewe tu muda wako. Basi sawa. Leo mida ya saa 2 uje katika hoteli. Hiyo hoteli inaitwa Bangilo. Kama hauifahamu hoteli inaitwa Bangilo, basi utachukua hii hapa shilingi 50,000 utatumia kama usafiri, lakini hii hapa 30,000 akiba yako eti. Asante meneja, lakini tunalala usiku kucha? Ndio, ni usiku kucha. Basi sawa, nitakuja meneja. Teresia aliweza kuondoka. Njiani mawazo mengi akilini mwake. Da, ni msaliti mpenzi wangu, mpenzi wangu Miki, tafadhali. Leo naenda kukusaliti, lakini sio kwa ubaya, ili nipate pesa kulipia kodi ya nyumba. Hamna namna nyingine. Ingekuwa wewe Miki una pesa, Ungeweza kunisaidia, lakini wewe hauna. Sitaki kuja kukupa mawazo, ngoja tu nimpe anachokitaka meneja. Swahiba, simulizi hii inaitwa Mtoto wa Masikini. Raiti kama Telesia angekuwa mtoto wa tajiri, asingeliweza kutoa rushwa ya ngono ili aweze kupata pesa. Maana leo amemkubalia meneja kwamba anakwenda kumpatia penzi kama rushwa ili aweze kupata kazi. Haya bwana, tutaendelea kesho ili kuweza kujua mengi kweli kweli yatakayoendelea katika simulizi hii inayoitwa Mtoto wa Masikini.